Washirika wa maendeleo kutoka mataifa ya Norway, Sweden na Uswizi wameelezea kuridhishwa kwao na matumizi mazuri ya fedha wanazozitoa kwa taasisi mbalimbali zinazosimamia kuwawezesha wanawake kiuchumi. Hayo wameeleza katika kijiji cha Muungoni mara baada ya kutembelea vikundi vya ushirika vya akina mama vya shehia hiyo vinavyojihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wamesema hatua hiyo imewasaidia wanawake hasa wa vijijini kupiga hatua kubwa za maendeleo na kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa ngazi ya jamii na familia zao kwa ujumla.
A representative from some of our donor partners, Switzerland and Norway, without which all of this could not happen. Four United Nations agencies are part of the program: UN Women, WFP, FAO, and IFAD, in no particular order. And we are here with you and to support you at least for the next 3 years and hopefully longer. And if there's any challenges through the discussion, we're going to go back and debrief. But it was also our opportunity to see what we can do different and better for better outcomes.
Nao baadhi ya wanawake hao wamesema licha ya kuwa bado wanakabiliwa na baadhi ya changamoto, lakini taasisi za kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kushirikiana na serikali zimekuwa mstari wa mbele katika kuwapatia mafunzo ya aina mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, kilimo cha mboga mboga, ukulima wa mwani na usarifu, vikoba na vikundi vya kuweka na kukopa, hali iliyopelekea kubadili maisha kutokana na kumudu baadhi ya mahitaji ikiwemo kusomesha watoto na kupata lishe bora.
Ilikuwa katika kikundi chetu tunaweka 500 500, lakini tulipopata elimu hivi sasa tunaweka kila wiki 5,500, 5,000 ya hisa, 500 jamii. Ni mfuko wa jamii. Mfuko huo unatusaidia sana. Mfano ukitokea majanga, basi mfuko huo wa jamii ndio tunautumia kwa kuendeleza shida zetu, au ugonjwa, au mfano ukifiwa na mtu wako wa karibu, mfano kama baba au mume, mwanao, unatusaidia sana.
Lakini unapokuwa unafanyika kama kipindi cha sasa, maana ushakuwa unaanza kufanyika, tuna Ramadhani tu, lakini kaondoka Ramadhani hapa nyumbani humkuti mtu. Lakini mwani hauna bei, hatuna masoko. Hivi sasa ukienda kila nyumba unaopita huku kwetu Muungoni mna mwani tele viambazana umekaa na mwani unakaa hata ukamaliza siku zake ule unakufa, kwa sababu unageuka mwani unafanya nini? Unachujuka ule, ile chumvi inatoka inatoka inatoka, hata kwa ukatizama hauna faida. Alafu tutakuja mwani mbaya mwani hivi, lakini ina maana hatuna masoko. Unapokuwa na masoko mwani unakuwa haufiki kuharibika.
Hili ni tatizo letu sie. Tatizo letu sie, hatuna mashine. Mashine tunachukua hapa tunapeleka mjini kwenda kusagiwa unga. Kwa hivyo sie wajibu nini kazi zetu tupate mashine, tukapata mashine ya kusagia, tutakuwa mambo yatakuwa sawa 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 kabisa. Kwa hivyo sasa hivi hii ni kazi yetu sie. Tunachukua unga mwani tunapeleka mjini, tukapeleka mjini tunapata kusaga, tunarudi na unga wetu tunaukava kwenye mabada.
Nikakupikia wali tu hivi wa kawaida wa kasumini, nilikuwa sijauona hapo. Kwa hiyo nimefaidika kusema kweli, na hawa wafadhili wetu wametufadhili kikweli kweli, maana wametuinua hivi sasa tuko juu, maana zamani tulikuwa hata kujieleza hatuwezi, lakini kutokana na wafadhili kila wanapokuja wanatupa mazoea, tunafaidika na tumeinuka.
Ahmed Abdullah, ZANLIGHT TV, Zanzibar.